Umoja wetu ndo nguvu yetu. Mng'arishe mwanamke kwenye jamii.
Taasisi ya kijamii ya New Face Creative NFC imezindua rasmi mradi wake wa Mng'arishe Mwanamke katika Jamii, mradi wenye lengo la kuwafikia wanawake 5,000 katika mkoa wa Dodoma na Morogoro na mikoa mingine minne. Mwenyekiti wa NFC Abdul Juma Jimison amesema safari ya kuwatembelea wanawake wenye uhitaji itaanzia katika mikoa hiyo kwa kuwatembelea wanawake waliopo kwenye gereza la Isanga na Msalato, huku wakipatiwa mahitaji muhimu zikiwemo taulo za kike.
Idadi ambayo tunatarajia kuwafikia wanawake ni wanawake 5,000. Ina maana Dodoma tutawafikia wanawake 2,500, Morogoro tutawafikia wanawake 2,500. Hatuwezi tukasema tutaanza na pakubwa kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaojikusanya wenyewe, tunaojichanga wenyewe. Hatuna mdau, hatuna mfadhili kwamba kuna mfadhili yoyote. Kwa nguvu yetu tumeona kwamba tutaanza na gereza la Isanga Dodoma. Tutatoa taulo za kike, tutatoa mafuta, tutatoa sabuni, lakini pia tutapita vijiji vya Dodoma tukianzia na Chamwino, tutatoa semina ya ujasiriamali na baada ya hapo tutapita na vijiji vingine. Tukimaliza hapo tutahamia mkoa wa Morogoro. Na mikoa ambayo tumepewa na serikali au unaweza nikasema TAMISEMI, tulipewa mikoa 6 ambayo ni Dodoma, Morogoro, Katavi, Rukwa, Simiyu na Tabora. Ni mikoa ambayo tulipewa kwa niaba ya kutoa msaada, lakini hatuwezi tukasema tutaanza na yote kwa sababu nguvu yetu sisi ni ndogo. Kwa sababu gani tumeamua kumsaidia mwanamke? Kwa sababu ukimsaidia mwanamke umeiwezesha jamii. Kuna changamoto nyingi zipo vijijini na sisi tumekuwa ni watembeaji wazuri vijijini. Tunatembea vijijini, tunaona changamoto, watoto wanatumia majani ya mgomba yanakuwa ndo kama sehemu ya hedhi. Kama tambara la kujisaidia yeye. Kuna wengine tumeshapata story au kusimuliwa na viongozi wa vitongoji baadhi. Wanawake wanapoteza uhai wao kwa kukosa taulo za kike. Lakini hatukwenda tu na hiyo taulo ya kike. Tumekuta kuna changamoto nyingine, wanawake wa kijijini wanazalishwa sana, yani bila mpangilio maalum. Kwa hiyo tukaamua kuja na Mng'arishe Mwanamke kwenye Jamii kwa lengo kwamba tutakuwa na wataalamu ambao watakuwa wanafundisha mambo ya ujasiriamali, mapambo, mambo ya utengenezaji keki, mambo ya kutengeneza sabuni. Kwa hiyo tuna baadhi ya watu pia ambao tunao ni wazoefu kama mnavyoona wadada hapo, ni wazoefu na ni walimu wazuri tu. Kwa hiyo tunategemea kwenda kumng'aza mwanamke ambaye anadidimizwa, kwa sababu mwanamke akiwa kijijini hana sauti, hana kauli. Lakini pia kuna jamii kama jamii ya Kimasai ina changamoto kubwa sana. Ni jamii ambayo pia imetengwa, inahitaji elimu kubwa. Hivyo tunaomba taasisi na mashirika mengine ambayo yanaweza yakatupa nguvu tukaungana, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Lengo ni kwenda kumkomboa mwanamke wa Kitanzania ang'ae, aonekane, yani awe kama Mama Samia sasa hivi, mama anavyopiga mwingi, kwa sababu mama kila sehemu sasa hivi nadhani Afrika nzima inamuona jinsi anavyofanya kazi.
Kupitia mradi wa Mng'arishe Mwanamke kwenye Jamii, mimi kama mwanamke na wasapoti wanawake wenzangu ili tuweze kung'aa katika jamii, tuwe na taswira mpya, tujitengeneze kujiamini, tumsapoti mama yetu Samia Suluhu na sisi tuwe huko mambele katika kupiga mwingi. Na ndio maana tukatumia mradi wetu wa Mng'arishe Mwanamke kwenye Jamii kufikia hadi watu wanawake na wasichana waliopo vijijini, ili na wenyewe waweze kujikwamua katika uchumi, waweze kujisimamia wenyewe. Unajua mwanamke ukiwa bize na shughuli hii na hii, kwa kuwapatia elimu za ujasiriamali wa utengenezaji wa vitu kama keki, sabuni mbalimbali za kuogea, za kufuria. Kwa kupitia kufanya hivyo katika vijiji tofauti tofauti, tunamfanya mwanamke kung'ara, kusimama na yeye kujiamini, kujitengenezea kujiamini.
Taasisi hii imeunganisha nguvu za wadau wake kuigusa jamii kwa kuhudumia jamii ya watu wenye uhitaji, ikigawa vyakula, mafuta, mahitaji mbalimbali ya watoto ambao wana ulemavu wa ngozi, sabuni za kuwezesha watoto kadhaa wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kurejea kwenye masomo yao. Lakini leo tumekuja na mradi mwingine ambao unaitwa Mng'arishe Mwanamke kwenye Jamii. Kuna scenario nyingi tumezipata kwamba unakuta Mwanafunzi anashindwa kwenda shule kusoma sababu anakosa taulo za kike akiwa katika siku zake. Kwa hiyo kushindwa kwake kwenda kusoma kunakwamisha mambo mengi, anashindwa kuelewa darasani, anashindwa kufaulu. Baadaye tunakuja tunalaumu tu bwana, mkoa fulani wanawake wamefeli sana, lakini kuna sababu kubwa nyuma ambayo imesababisha watoto wa kike washindwe kwenda kupata elimu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.